Kwa hiyo kwangu naweza nikasema nikirudi miaka ya nyuma kidogo kwa wachezaji ambao nimeona wanacheza namba 10 wenye utulivu, naweza nikamweka yeye pamoja na Haruna Moshi Boban Mnyamwezi. Yes, mchezaji wa zamani wa Simba, wa Yanga, African Sports, Mbeya City, one of the best. Kwa hiyo Chama bado namuona ana uwezo wa kucheza ndani ya Yanga, lakini katika mechi zipi? Pia hilo ni swali la msingi sana ambalo kwa namna moja ama nyingine kwenye kumuelezea inapaswa kuwa wazi. Kuna mechi ambazo huwezi ukamwona Chama anaanza. Yaani kocha amwanzishi, lakini unaweza ukaangalia aina yenyewe ya mechi. Na kitu kingine ambacho nakiona, bahati mbaya au bahati nzuri, kocha ambaye ameondoka, identity yake ilikuwa ni mpira wa kasi sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ukimwangalia Chama kwenye mpira ambao Gamondi alikuwa anauprefer, lakini pia huyu kocha ambaye amekuja kwenye namna yake ameeleza, anakuambia anataka kasi zaidi. Sasa ukirudi kwenye kasi, ukianza kuwachambua wachezaji wa Yanga ambao wanaweza moja kwa moja kuingia kwenye kikosi, wale ambao wanacheza juu, wachana viungo wa chini, unamtaja Maxi, unamtaja Pacome, unamtaja na Duke, ambao kwa namna moja ama nyingine wana uwezo mkubwa wa kufanyaje, wana uwezo mkubwa wa kutumia kasi, yani kwenda ku open labda ngome ya timu pinzani ama kukimbia sana hata bila mpira kuweza kufanikiwa katika mazingira ambayo yanaweza kaipa Yanga faida.
Chukua komu.
Kwa hiyo kwenye mazingira ya Chama na Yanga kuanza inategemea mwalimu mwenyewe kwenye namna ambavyo ataangalia mechi gani ni muhimu na mechi gani inamhitaji mchezaji gani, lakini bado Chama ni mchezaji ambaye ameshajitambulisha muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi anafanya vitu ambavyo tayari alishavifanya nyuma.
Haya, sawa. Chama anafanya vitu ambavyo tayari amekwisha kuvifanya nyuma.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.